Siku ya kuchinja Dhulhijja huwa kunaanzia mwezi 10 ule, mwezi 11, mwezi 12, mwezi 13. Hizo zote ni siku za kuchinja, ni siku za kuchinja usiku kwa mchana. Lakini adabu ya anayechinjwa, kwa sababu ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi asichukuliwe mnyama wa kuchinjwa aliye dhaifu, kwa maana tunakusudia kufanya sadaka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mtu asichukue mnyama aliyodhalili katika mifugo alionayo akaona huyu sasa ndio nimchinje kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo moja. Lakini la pili, asichukuliwe mnyama aliyekuwa na alama, kwa sababu wanadamu wana kawaida, kuna wanyama hutumiwa kwa ajili ya mizimu, kuna wanyama watumiwa kwa ajili ya kafara za watu, kuna watu wanyama wamewakata mikia, kuna wanyama wamewakata masikio kwa ajili ya alama, kwa ajili ya ibada. Anayechinjwa mnyama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asiwe na aibu ya namna yoyote, asiwe kadopolewa jicho, asiwe kakatwa pembe, asiwe amekatwa mkia wake, asiwe amekatwa sikio yake, awe mnyama salama, unamchinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inapendeza hivyo na inapendeza awe mnyama aliyonona, kwa sababu sadaka hiyo unaipeleka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha tayyibun wa la yaqbalu illa tayyiba, Mwenyezi Mungu ni mzuri na hakubali isipokuwa jambo lililo zuri.